Kile ambacho kilianza mtaani Calif kama mzaa kwa matumizi ya lugha za mtaani, ukipenda Sheng, ndio sasa kimeweza kuwapatia umaarufu wasanii wengi katika sanaa hii ya mziki ya Afrika Mashariki na Kati. Na hii leo miaka 12 baadaye tuko na Godfather, ukipenda Nonini, katika Cheche za Burudani.
Zito. Unaweza kumbuka tupiganie mziki ya genge na fry tu mtu.
Twende ukianza.
12 years sio tangu genge officially launch, sio?
Actually ni sai ni 12 years.
12 years.
Karibu mzee, karibu.
Safi sana.
Ah, genge ina grow mzee, genge ina grow. Ukiona maartist wote walioko genge, at least music sahi ina improve lifestyle ya watu. Tulitoka mtaani, watu walikuwa wanatembeaga, siku hizi kuna watu siku hizi wanapeleka magari zao, kuna watu wanafanya ma investment, watu wanaanza mabiashara, makampuni zao, mastudio. Courtesy of music, courtesy of genge. Sahii niko na album tatu. Yeah, ya kwanza ilikuwa Hanyaring Game, pili Mwisho wa Mawazo, ya tatu Godfather album. Sahii nawakia album ya nne.
Nje yako miaka nini?
Sikiaje, unasikiaje mtu wangu? Si unajua Uswahilini mzee. Karibu, karibu jo.
Umeoa vipi?
Sijaoa bado.
Okay.
Inshallah. Inshallah. Lakini niko na mtu.
Stand by. Okay, na upika hiki.
Si mimi ndio uset. Mi nimesikia unakaa mtu wangu nikakuset pia usample cooking yangu bwana. Ungekama mapema ungenipata kitchen nini nini.
In celebration ya watu wote wale wana live their dream. Umekuwa ukistruggle through thick and thin. Finally mambo yako imeanza
Na ukiangalia genge hii ya vijana ambao wanafanya saizi, maana kuna vijana wamekuja pia wanasema wanafanya genge, iko tofauti na ile ambayo wewe unaijua.
Unajua sana sana mi naweza sema mwenye anafanya genge legit ni mtu yuko associated ama yuko na roots zake pande ya Calif.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza tokea Mombasa ama Kisumu akasema anafanya genge.
Ngumu. Hauwezi kuwa unafanya genge. Genge lazima ufanye na roots za history mali genge ilianzia.
Okay.
Production ile lazima iwe kwanza na Clemo. Kama iko na Clemo, mi mwenyewe nikiwa kwenye production na Msioka na understand fundamentals za genge. Unaelewa? I doubt hiyo sio genge unafanya.
Amekuwa mzee wa nyumba. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa.
Umetravel sana bana, yaani ukiangalia kwa wasanii ambao wametembea Kenya, especially Europe, US, you are the, as in, wewe ndio umetembea sana. Sijui hizi safari huwa zinalipa ukilinganisha na zile ambazo watu wanafanya huku mtaani ama katika Kenya.
Kama vile nilikuwa nimekuambia, yani mashow ndio number one income ya wasanii Kenya. So lazima ufuate, ukitwa show Europe unafuata. So mi naweza pata ma fan base, yani sababu ya hii online presence yangu, watu huko nje wangana access muziki yangu kirahisi.
Okay.
So ukiwa na hit song, ukiwa consistent, wanakupenda na wanaitisha mapromota tunataka kumuona nani.
Okay.
So akiniita muenda. Na obviously show ya nje inalipa juu zaidi sababu unajua una deal na currency tofauti.
It's time to celebrate our differences rather than persecute the innocent. Yeah.
Saizi uko na project ambayo unaita Color kwa Face. Ni kuhusu nini?
Kampeni yenyewe ni simple. Ukiingia kwenye website yangu www.noninimusic.com, kuna mahali tu utaona hiyo campaign imeandikwa Color kwa Face, unaweza click donate usaidizi wako. Hatutaki pesa. Living malbino wengi hawawezi afford kununua sunscreen kila siku. Na sunscreen lotion lazima, unajua sababu ya ile melanin ndio iko kwenye skin, so hawezi toka kwa UV sun, hawezi toka kwa jua. Na jua ikiwapiga sana, conditions kama cancer hapo ndio zinatokea. So mi na urge tu watu kwenye ile campaign, ukiwa kwenye supermarket unaweza nunua tu hata kama ni sunscreen moja. Kwenye website kuna information ya mali unaweza idrop, si tunachukua tunafanya distribution.
Okay.
Hii mentality tunarudisha Afrika nyuma. Tunaishi kizamani enzi hatukuwaga na manyumba. Uko na ngozi.
Kuna last 3 months hivi kumekuwa na story kwamba umechapana chapana na mapaparazi ama wapiga picha.
Hapana. Siruhusiwi kuzungumza hii mambo sababu iko kotini.
Okay. Okay. Sign kwamba showbiz pia iko alive ama ni vipi wakati Nonini anakutana vijimambo vitu kama hivi viwili vitatu?
No, unajua kuna vijimambo vingine yani si kama stand, tusichukulie kama hype.
Okay.
Unajua saa kama mambo kama hiyo ile mtu anaenda anasema umemwassault. Ile sio hype, ile sio growth, ile si positive. Ile ni mbaya sababu image ile iko huko nje watu wanaona huyu jamaa anakuwa violent sana, of which ina destroy career yako.
Okay.
Color kwa face, mentality, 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 tunai-erase.
Na hiyo ndo safari ya mziki wa genge kutoka kwake Godfather Nonini. Kwa wale ambao wamekuwa wakiusikiza, kuupenda na kufagilia, matokeo yake umeweza kuyaona na kuyasikia. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.